Siku chache nyuma, rais wa nchi ya Kenya William Ruto alimfuta kazi mwanasheria wa serikali ya Kenya aitwaye JUSTIN MUTURI. Hili swala la kufutwa Muturi kazi limezua gumzo kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku baadhi ya watu wasijue nini hasa ambacho kilisababisha JUSTIN MUTURI afutwe kazi na Rais Ruto. Sasa basi, hii leo Bongo Super Media tunakwenda kuchimba kwa kina historia ya JUSTIN MUTURI, lakini pia tutakwenda kuangaza sababu ambayo ilipelekea Rais William Ruto kumfuta kazi mwanasheria huyu wa serikali. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. JUSTIN MUTURI alizaliwa mnamo tarehe 28 April ya mwaka wa 1956. Hivi sasa ana umri wa miaka 68. Ripoti mbalimbali zinaeleza ya kuwa JUSTIN MUTURI alizaliwa sehemu moja itwayo Kanyuambora huko Mbeere Kaskazini nchini Kenya, na mara baada ya kufikisha umri wa kwenda shule, wazazi wake walimpeleka shule na hatimaye akahitimu elimu ya msingi. Kisha alijiunga na shule ya upili ya wavulana ya Kangaru na alifanya vizuri kweli kweli katika shule hiyo kutokana na kuwa na akili sana darasani. Alikuwa akifaulu sana, na mara baada ya kuhitimu katika shule ya upili, mwamba JUSTIN MUTURI alipata fursa ya kujiunga katika chuo kikuu cha Nairobi mnamo mwaka wa 1978. Alikwenda katika chuo kikuu cha Nairobi kusomea sheria na alihitimu katika chuo kikuu cha Nairobi na kupata shahada yake ya sheria mnamo mwaka wa 1981. Kwa maana alichukua shahada yake ya sheria kwa miaka 4. Kama ambavyo tunafahamu ya kuwa kwa kila mtu ambaye atasoma sheria lazima aende School of Law ili apate muhuri ambao utamwezesha yeye kufanya kazi za sheria. Hivyo kwa upande wake yeye mwenyewe JUSTIN MUTURI alikwenda kusoma katika Kenya School of Law kwa kupata stashahada ya uzamili ya sheria. Na JUSTIN MUTURI alifanya vizuri kweli kweli mara baada ya kwenda kusoma katika Kenya School of Law, na mwaka wa 1982 JUSTIN MUTURI alikubaliwa kama wakili wa Mahakama Kuu ya Kenya mwaka wa 1982. Na kadri siku zilivyozidi kwenda, JUSTIN MUTURI alikuwa ni mmoja ya mwanasheria ambaye alifanya kazi na marais mbalimbali, kwa sababu Muturi alifanya kazi katika serikali ya Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, hata William Ruto. Mnamo mwaka wa 2013, Muturi aliwania kiti cha ubunge cha Mbeere Kaskazini kama mwanachama wa The National Alliance, lakini alishindwa, kwa maana aligombea ubunge na akashindwa. Na mtu ambaye alimbwaga chini aliitwa Muriuki Njagagua aliyekuwa akigombea kwenye chama cha APK. Hivi Muturi akachezea za uso mara baada ya kujiingiza zaidi katika siasa mwaka wa 2013. Lakini pia ripoti mbalimbali zinaelezea kuwa JUSTIN MUTURI alihudumu kama mjumbe wa kamati teule ya bunge kuhusu marekebisho ya katiba kuanzia mnamo mwaka wa 1999 hadi mwaka wa 2004. Muturi alihudumu. Lakini pia alichaguliwa kuwa katibu mkuu wa shirika la KANU mnamo Novemba mwaka wa 2008, na alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya katiba ya chama cha Umoja wa Kitaifa wakati wa mazungumzo ya kitaifa ya katiba kuanzia mnamo mwaka wa 2008 hadi mwaka wa 2010. Hivyo utagundua kwamba Muturi alikuwa ni mmoja ya mwanasheria bora sana na ambaye alishiriki katika serikali mbalimbali kufanya makubwa katika serikali ya nchi ya Kenya. Na ilipofika Aprili mwaka wa 2011, Muturi aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kituo cha demokrasia ya vyama vingi na kikundi cha kiraia kilichoshughulika na masuala ya kidemokrasia katika siasa za vyama vingi. Muturi alipata teuzi zote hizo kutokana na ubora wa kazi zake, kwa sababu ni mwanasheria ambaye serikali ya nchi ya Kenya ilikuwa ikimtumia kwa namna tofauti tofauti mpaka pale alipoingia madarakani Rais William Ruto. Na Rais Ruto alimtumia Muturi kama Mwanasheria mkuu wa serikali ya Kenya. Lakini hivi karibuni Rais Ruto alimfuta kazi Muturi, kitu ambacho watu wengi wakashangaa. Inakuweje mwanasheria ambaye amehudumu katika serikali ya nchi ya Kenya kwa muda mrefu kweli kweli, kwa sababu aliwahi kuhudumu katika serikali ya Daniel Arap Moi, akatoka hapo akahudumu katika serikali ya Mwai Kibaki katika nyadhifa tofauti tofauti, akatoka hapo akahudumu katika serikali ya Uhuru Kenyatta, na akatoka hapo akahudumu katika serikali ya William Ruto, na Ruto akaamua kumfuta kazi JUSTIN MUTURI. Watu wengi wanajiuliza nini hasa ambacho kimepelekea William Ruto amfute kazi Muturi. Lakini ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa Rais wa Kenya William Ruto amewafuta kazi makatibu wote wa baraza la mawaziri na mwanasheria mkuu JUSTIN MUTURI kutokana na maandamano yanayoongozwa na vijana dhidi ya serikali. Hivyo basi, mpaka hapo tumegundua kuwa sababu ambayo imepelekea Rais William Ruto amfute kazi huyu mwanasheria mkuu wa serikali ya nchi ya Kenya, hapa namzungumzia JUSTIN MUTURI, ni kutokana na maandamano ambayo yanaendelea pale nchini Kenya. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo imepelekea mwanasheria huyu afukuzwe na Rais William Ruto. Kwa wale watu ambao walikuwa wakijiuliza maswali mengi, je, ni sababu gani ambayo imepelekea Rais William Ruto amfute kazi mwanasheria huyu? Basi tambua ya kwamba hiyo ndiyo sababu iliyompelekea. Sasa basi, wacha twende tuangaze maisha yake binafsi. JUSTIN MUTURI aliyekuwa mwanasheria wa serikali ya nchi ya Kenya. Ripoti mbalimbali zinaeleza kuwa JUSTIN MUTURI huyu hivi sasa na umri wa miaka 68, na katika maisha yake binafsi ripoti zinaeleza kwamba JUSTIN MUTURI ameoa, kwa maana anaye mke na watoto watatu. Hivyo JUSTIN MUTURI ni baba wa watoto watatu. Huyu ni mmoja ya mwanasheria ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu kweli kweli katika serikali ya nchi ya Kenya, na kwa sasa sio tena mwanasheria wa serikali kuu ya nchi ya Kenya. Hakika hii ni ripoti ambayo imeumiza watu wengi kweli kweli, na baadhi ya watu wanadai kuwa kufutwa kazi kwa JUSTIN MUTURI ni mambo ya kisiasa ambayo yanaendelea, hivyo ni siasa ndiyo imemfuta kazi JUSTIN MUTURI. Mtazamaji wa Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, Rais Ruto kumfuta kazi JUSTIN MUTURI yuko sawa? Andika hapo katika sehemu ya comment, na hii ni Bongo Super Media. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.